Africans kitendo hichi ambacho wao wanakihofia wao ndio wakuwa wanakifanya mara kwa mara dhidi ya wapinzani wao, na ndio maana wakisikia tu harufu kidogo, labda watu wamesafisha, kwa sababu uwanja ule utabidi usafishwe.
Ndiyo. Yes.
Kuna wadudu, kuna lazima zile spray za kuua wadudu zitapulizwa, umeelewa?
Yeah.
Wao wanahisi kwamba labda maybe wamepuliziwa dawa kwa ajili ya kuwanyong'onyesha wachezaji wao wasiweze kuperform. Kwa hiyo inamaanisha kwamba siku zote ukiwa unafanya hayo, what comes around goes around, unaelewa?
Yes.
Yaani kitu ambacho mara nyingi huwa wanakifanya kitakuwa wana wasiwasi tu kwamba labda maybe, na hiyo ni kwa sababu wao wenyewe ndio wanafanya hivyo vitendo.
Samani kidogo kabla hujamalizia hapo, niwape faida wasikilizaji na watazamaji Kwenye hiyo kwamba ukifanya na kitakufanyia.
Watazamaji, yeah.
Waarabu wanasema kama tadinu tudani, kile ambacho nakifanya na wewe kitakufanyia.
Basi ndio hivyo Young Africans inaonekana kwamba wana hofu na hiyo wanajua tu kwamba wao wanavyofanya hivyo na wanakuja kufanya. Sasa for me nikiangalia kwenye football haileti picha.
Okay.
Kwanza timu kubwa kama Young Africans nadhani kusikia hivi labda kwenye timu za wenzetu hasa Ulaya, ukiangalia EPL wapi, sijai kuona kwa hivi karibuni.
Yes. Yeah.
Alafu ukiangalia ni dabi kubwa, unajua ni miongoni mwa nasema ni mchezo wa pili au wa tatu kwa ukubwa kwenye ligi yetu.
Sahihi. Yes.
Na Ulaya kuna ligi kuu, kuna mechi kubwa pia. Kuna Arsenal Chelsea, Liverpool Arsenal, Liverpool Chelsea.
Yeah.
Vitu kama hivi kama visha kutokea ni miaka ya huko nyuma. Na hata kurudi Uarabuni kwa hivi karibuni kwenye dabi ambazo zina tension kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia Al Ahly Zamalek, ukiangalia let's say USM Alger, MC Alger, Algeria kule ni dabi ambazo zina tension kubwa, lakini kwenye kupuliziana dawa za kunyonyeshana nguvu of course kwanza totally sasa hivi zimekuwa hazipo. Yaani hizo dawa ni watu huwa wanaota tu wanakuwa na hofu labda kwa sababu wao wanafanya wanajaribu, lakini ni vitu ambavyo havipo. Yaani hizo dawa kwanza hazipo za kupuliza, yaani upulizie mtu uishiwe nguvu ni hakuna. Ukipuliziwa sumu utazimia, utakufa. Sio, unaelewa? Yaani ukishapuliziwa dawa ile zipo hizo. Unapuliziwa tu lazima kwanza uweze hata kutembea, utalala usingizi masaa kadhaa.
Tunaweza tukasema ni mind game labda.
Yaani sio mind game. Ni hofu kwa sababu wao wanafanya. Sio, unanielewa?
Okay.
Yaani wao wanajaribu kufanya hivi vitu. Kwa baadhi ya timu, yaani wakicheza na timu ndogo, ili mradi wa nini wanapulizia pulizia. Kwa wao wenyewe wakaona labda na wao kwa sababu wanafanya wasije wakafanyiwa. Kwa hiyo ni hofu tu ambazo wanajiwekea wenyewe, kwa sababu usipoingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo utabadilisha nguo wapi?
Sahihi.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukapoteza mchezo ukaanza kuleta lawama ambazo hazina vitu vya msingi. Kwa for mimi naamini kwamba ni jambo ambalo watu wanalifanya ni kwa sababu tu ya hofu tu ambazo wao wenyewe wamekuwa wamejijengea.
Okay, Steven Mapunda, nayo na lipi la kuongezea kwenye hiki ambacho kinatokea kwa hivi sasa?
Of course inaonekana kabisa kwamba kumekuwa na tension kubwa sana katika mchezo huu wa Mzizima Dabi. Yanga na Azam huwa inakuwa sio mechi ndogo, na ukiangalia Yanga ilikuwa msimu uliomalizika ilikuwa mchezo wake wa nyumbani alikuwa anachezea Chamazi kama unakumbuka.
Yes.
Katikati ya msimu akahama akahamia KMC.
Yeah.
Na moja ya vitu ambavyo vilisababisha akaweza kuhama uwanja vilikuwa ni vitu kama hivyo ambavyo ilionekana kwamba tayari kuna hujuma zilikuwa zinaendelea ndani ya Chamazi.
Yes.
Na aliyekuwa anafanya hujuma ni nani? Ni timu mwenyeji, ingawaje kwamba timu mwenyeji pia alikuwa akileta sababu nyingi sana na akaamua kuondoka kwenda KMC kwa sababu hizo hizo. Na ukiangalia Azam kwa sasa ni kitu ambacho kisichopingika kwamba kwa namna yoyote ile anahitaji aweze kupata taji lolote la ndani.
Yes.
Baada ya kupoteza kimataifa anahitaji kupata taji lolote.
Yeah.
Na namna ya kuweza kulipata taji la ndani ni kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri dhidi ya Simba, dhidi ya Young African. Alifanikiwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Simba.
Yes.
La akipata matokeo mazuri dhidi ya Yanga inawezekana akawa amekaa katika nafasi nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi yuko pale nafasi ya tatu akiwa na alama 27.
Yes.
Kama mchezo wa leo akifanikiwa kupata alama 3, maana yake anapata alama 30, anakuwa ashamsogelea bingwa mtetezi kwa kumpunguza kwa kubaki na alama 5 ambazo hizo pia zitakwenda kumbeba pia na Simba kama atafanikiwa kuweza kushinda mchezo wake dhidi ya TRA, atakuwa pia amepunguza gap na kuweza kubakisha alama 5 dhidi ya kinara wa ligi kuu.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine kumekuwa na tension kubwa sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea na inasemekana kwamba hawezi kuingia vyumbani kutokana na hicho ambacho kimetokea, inawezekana kabisa kwa sababu Mechi hii sio kwamba inachezwa na Azam peke yake, pia hata watani wa jadi pia Simba Sports Club wanaicheza hii mechi. Kwa hiyo inawezekana kabisa ushirikiano wa kutosha kutoka kwa Simba ukaweza kupelekea hiki ambacho kinasemwa kuweza kufanyika katika vyumba na sio Azam peke yake akaweza kukifanya. Na inatambulika kabisa kwamba ushirikiano uliopo kati ya Azam na Simba ni ushirikiano mkubwa zaidi, kama vile ambavyo inavyosema kwamba Young Africa ni ushirikiano wake na Singida Black Star. Kwa hiyo imekuwa kama kasumba imetengenezwa, baadaye imekuja kuwa ndio tabia.
Wewe unaamini hilo?
Mimi siamini katika hilo. Lakini ni kitu ambacho kinasemwa, na kama kitu kinasemwa tension inakuwa kubwa zaidi. Kwa mfano unapozungumzia Yanga na Azam, kwa nini mechi inakuwa ngumu zaidi? Kwa sababu tayari vitu vinazungumzwa, kwa nje ya uwanja vinatengenezwa vitu vingi zaidi. Kwa mfano kama hiki ambacho unakisema wamekisema leo hii, ina maana kwamba hiki inaendelea kuongeza tension katika mchezo. Kwa hiyo mchezo unakuwa kuwa na tension kubwa zaidi. For example, ukiangalia misimu miwili mfululizo, Yanga akiwa anapata matokeo mbele ya Azam, lakini kumekuwa na lazima mchezaji aumie. Ya Attohoula Kouassi aliumia mchezo na Azam mpaka kupata injury ambayo imekuwa kubwa mpaka hivi sasa. Mchezo wa kwanza kuumia ni dhidi ya Azam. Ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua aliumia dhidi ya Azam mara mbili.
Kwa maana wanawakamia naweza
Yaani wakikutana na Yanga wanauma meno kweli kweli. Kwa hiyo hiko ambacho kinaonekana kwenye pitch obviously pia hata out of the pitch kitaonekana. Wanasemaga off pitch tutaona.
Off pitch.
Yes, tutaona pia.
Nalinga Mfaume, Matokeo yote ambayo yatapatikana kwenye huu mchezo, iwe sare, Yanga ameshinda, Azam ameshinda, yataakisi chochote kuelekea kumpata bingwa mpya wa NBC Premier League 2025 2026 au bado sana?
Naam. Of course bado. Bado kwa sababu nikiangalia ndo kwanza tupo kwenye mzunguko wa kwa wao wenyewe ni mzunguko wa 13. Nadhani wamecheza mechi 13 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo zimebaki mechi kama mbili hivi waweze kuhitimisha raundi ya kwanza. Kwa hiyo ni mapema sana. Na hata kwa mfano leo Azam akishinda atakuwa na alama 30. Yanga anakuwa na 35 zile zile. Umeona, kwa alama 5 mzunguko wa kwanza tu kwanza hujaisha. Umeelewa? Kwa hiyo ni bado matokeo yote hapa hayataweza kuathiri bingwa moja kwa moja, lakini itakuwa na advantage kushusha pressure kwa baadhi ya timu. Kwa mfano Simba is approaching ana michezo 12 na ana alama 27. In case leo Yanga akifungwa, Simba anaweza akakusanya hapa alama zake 6, akiongeza hapa anaweza akawa na alama 31 hivi, 33 ambazo zinaweza zikamuongezea kitu kumkaribia Young Africans ambaye ana michezo miwili zaidi. Kwa hiyo inakuwa anaachwa alama 2. Kwa hiyo nikirudi kwenye mchezo wenyewe moja kwa moja Yanga na Azam, kitu ambacho nakiona, of course currently Yanga amekuwa akipata tabu sana dhidi ya Azam wakiwa wanacheza. Of course, na hii sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu Azam wenyewe wameweza kujitengenezea kwamba sisi sio hao mnaowafikiria. The way wanavyocheza wanacheza tofauti sana. Wakicheza dhidi ya Young Africans, of course hawaendi kushambulia. Unajua Azam mara nyingi nikiwatazama wakicheza na Young Africans hawapo direct kwenda kuwashambulia Young Africans. Wamekuwa wakiwaheshimu, na unajua ukiwa na timu ambayo inaweza ikamheshimu Young Africans na una wachezaji ambao wako committed, kuna kitu utakipata. Kwa hiyo wao watakuwa ni result oriented, lakini Young Africans watakuwa wanajaribu kutafuta matokeo kwa namna yote vile kuweza kushinda. Sasa kitu ambacho kinachotokea, Young Africans wamekuwa wanapata tabu sana ku unlock defense block ya timu ambayo imekuwa na wachezaji ambao wako committed na wanajua namna gani ya kucheza. Kwa mfano nikiangalia viungo wa Azam FC, maybe wakiamua ku defense, yani wana sasa hivi tumepokonywa mpira tunalinda sasa. Ukiangalia positioning yao wanacheza, wanakaa katika maeneo mazuri sana ukitofautisha na timu zingine ambazo wanakuwa hawezi kuheshimu Young Africans. Unaona kwa mfano viungo, let's say Faisal Salum, Akaminko, ni wachezaji ambao positioning kwanza wanajua kukase maeneo husika kama kiungo. Kwa mfano Akaminko akipewa jukumu la kucheza deep lying midfielder, unaona namna gani ambavyo anakaa kwenye, hawezi kutoka, hawezi kuvuka mstari wa kati moja kwa moja kwenda mbele kushambulia, ata step deeper kidogo, ataangalia hatari inatokea wapi aweze kuicounter. Kadhalika Faisal Salum akipewa katika namba 10, unaona namna gani between the line anakaa. Of course akiwa hawana mpira unamuona namna gani ambavyo anavyorudi, anakaa kwenye mstari wa viungo katikati na kutengeneza block ambayo iko imara sana. Kwa hiyo currently Young Africans wana struggle kwa Azam ni kwa sababu Azam wenyewe wamekuwa hawa ni Yanga. Is tofauti, yani tofauti na kucheza na Simba. Unajua Simba kucheza na Yanga unaona kwamba yes, Simba huyu Yanga tunamudu.
Wanashindwa kujishusha wao moja kwa moja. Kwa wakicheza na Azam, Azam wanasema hawa ni Yanga, sisi ni second team, to take advantage. Tukae kwenye position, tufanye tu result oriented. Tukae kwenye block tupate mpira tuende kushambulia. Kwa hiyo ni mchezo ambao Young Africans naona watakuwa na wakati mgumu sana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Azam wako nao. Mindset na kwa mfano mpaka sasa hivi ushaona nje ya uwanja sasa Young Africans washaanza kuwa na wasiwasi kwamba maybe kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Kwa hiyo mimi naona of course Young Africans psychologically tu kabla dakika ya kwanza au mwamuzi kupuliza filimbi ya kwanza, unaona Azam ameshashinda goli moja. Yaani kabla hata mpira hujaanza unaona tu Azam kashashinda goli moja. Yaani Young Africans inawezekana wameshaivaa pressure, wameichukua. Of course ni advantage kwa Azam. Kwa hiyo leo hii namuona Ibenge akiwa kwenye benchi atawaambia tu mnaona wale tayari washaanza kutuhofia. Na nahisi tu kwamba kiongozi mmoja wa Azam atashuka chini. Mmeona wale ndugu zenu washaanza kuingia mchecheto. Kwa hiyo nyinyi kilichobaki ni kumaliza tu mchezo, kwa sababu mpaka sasa hivi kinachoendelea Azam kashapata ushindi hata kabla mechi haijaanza. Yuko by far kwa goli moja dhidi ya Young Africans.
Kwa maana Azam mpaka hivi sasa anaongoza goli moja.
Yes, kwa sababu unajua football ina mambo manne, umeelewa? Kuna psychological corner, umeelewa? Kuna physical corner, tactical corner, pamoja na technical corner. Sasa kwenye haya mambo manne timu lazima iwe nayo perfect 100% kwenye mambo yote manne. Sasa ukishatokea timu imeruzi psychological, tayari hapo mpinzani wako ameshakupiga gepo. Na ndio maana kwenye football tunasema kuna timu inaweza ikafungwa kabla hata haijaingia uwanjani. Kwamba yes, ile ni Yanga, tushafungwa. Tunacheza na Yanga, kuna Pacome, kuna Max, kuna nani, kuna Diarra, kuna Depu, tushafungwa. Hiyo ni psychological corner. Kwa hiyo timu nyingi Simba au Simba na Yanga mara nyingi wanawini hapo tu kwenye hizi timu ndogo. Wanawaharibu kwenye saikolojia kwamba wale ni Yanga tuwaheshimu, watatufunga tu. Na nimemsikia kocha mmoja alikuwa akiandaa timu yake pre-season anasema kwamba kwenye mechi za Simba na Yanga mimi nazitoa hizo zote, tushapoteza home and away, tushafungwa. Ulikuwa ni msimu uliopita. Alikuwa anazihesabu kwamba kwenye hizi timu hizi kwenye michezo yetu iliyobaki, kwenye michezo yetu yote 30, michezo minne Simba na Yanga tumeshaifuta hii, tushapoteza. Kwa wanaanza kucount michezo 26 pekee. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo saikolojia imekuwa na impact kubwa sana kwenye football ya sasa hivi. Kwa hiyo Young Africans wanavyojiingiza kwenye mtego wa saikolojia sasa hivi, typically mchezaji tu labda akipatwa upepo umempiga kidogo hivi, pumzi imechanganyika na maji imeingia kwenye pua, anasema oh, dawa ile wamepuliza imeanza kutuathiri. Kwa tayari hapo naona kwamba Azam wanakuwa wako by far kwa goli moja hata kabla mwamuzi hajapuliza filimbi.
Steven Mapunda, nimeangalia rekodi za Florent Ibenge dhidi ya Young Africans. Wamecheza michezo mitano, kama kuna ambao nimeusahau mtanikumbusha. Akiwa na Al Hilal Omdurman wamecheza dhidi ya Yanga mara nne, kwa maana kwenye hii afu walivyokuja Azam walicheza mara moja, kwa maana kwenye Ngao ya Jamii. Ukiangalia kwenye hiyo michezo Young Africans ameshinda mchezo mmoja kwenye dakika 90, kwa maana ile uliopigwa kule Mauritania, nadhani goli alifunga Stefan Kiaziz. Kwa hiyo kiujumla rekodi zinaonyesha kwamba Florent Ibenge ni bora akicheza dhidi ya Young Africans. Steven Mapunda, unaamini mbinu zake na kikosi ambacho wapo nacho Azam leo hii zinaweza kumbeba na kumfanya rekodi hiyo iendelee kuwa bora?
Of course Ibenge.